Mkuu wa Mkoa Mama Fatma Mwassa, waheshimiwa wabunge, viongozi wa chama tawala wakiongozwa na mwenyekiti wa Kasuvi, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, watendaji wakuu wa serikali, ndugu wakandarasi, ndugu viongozi wa vyama vinavyohusikana na sekta hii ya ujenzi, waheshimiwa madiwani na wananchi wenzangu wa Igunga, kwanza nawashukuruni sana kwa kutupokea vizuri, asanteni sana. Nawashukuruni kwa zawadi wananchi wa Igunga, mwenyekiti wa makandarasi, lakini nawashukuru pia kwa zawadi Mbutu Bridge Construction Joint Venture. Nipo katika wilaya ya Igunga ikiwa mwanzoni mwa ziara yangu ya mkoa wa Tabora kukagua shughuli za maendeleo, na katika wilaya hii tuna shughuli mbili kubwa. Tunayo hii ya daraja, lakini baadaye kuzindua kukamilika kwa chujio la maji litakaloongeza maji katika mji wetu wa Igunga. Ndugu zangu, shughuli inajieleza yenyewe. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi ujenzi wa daraja la Mbutu. Kazi imekushaanza miezi kadhaa iliyopita, lakini leo nataka kuambia rasmi kwamba kazi inaendelea vizuri na matumaini yetu kama kila kitu kitakwenda sawa, mwezi wa 11 daraja hili litakuwa limekamilika. Na wahandisi wanatuahidi kwamba inaweza ikakamilika mapema zaidi. Kukosekana kwa daraja hili ilikuwa ni kero kubwa kwa wananchi wa Igunga, wa Mbutu, Igurubi na wananchi wa mikoa ya Shinyanga, Simiyu na hata mkoa wa Singida, kwa sababu nao hasa kwenye wilaya za Meatu, wilaya ya Kishapu na wilaya ya Iramba, daraja hili kwao ni muhimu pia. Liligeuka kuwa kero. Tuliliweka kwenye ilani yetu ya uchaguzi, na nilipokuja hapa kwenye mkutano wa kampeni niliahidi kwamba tutajenga daraja hili. Mipango yetu ilikuwa kuanza kama tulivyopanga kuanza, lakini bahati mbaya wakati ipokaribia kuanza ilikuwa ni wakati wa kampeni ya uchaguzi mdogo, baada ya ndugu yetu Rostam kuamua kupumzika katika shughuli za siasa. Kama ilivyo kawaida ya kampeni, chama tawala kinajinasibu, kinajinadi kwa yale iliyoyafanya na kwa yale inayokusudia kuyafanya. Na tulilizungumza daraja hili kwamba tutalijenga, na wakati ule tenda zilikwisha kuwa zimetangazwa. Bahati mbaya kusema kule kukageuka kuwa tatizo mbele ya sheria. Kwa kweli imetukwaza sana. Sasa hivi Tunafanyaje? Tukiwa kwenye kampeni hivi hatuwezi kusema yale tunayokusudia kuyafanya. Hatuwezi kusema yale tunayoyafanya, na tukifanya hivyo tumekosa iko tabu. Mbele ya safari itabidi tupate maelekezo mazuri zaidi juu ya nini tunaweza kusema na nini hatuwezi kusema. Maana vinginevyo itakuwa ni tatizo sana, itakuwa ni kampeni bubu. Wananchi chagueni CCM, dalali anafaa. Mtafanya nini? Anasema mm-mm. Mkiulizwa kwa nini lile hamkufanya, mkasema hili tumejiandaa kufanya, kosa. Nalo ni tatizo, tatizo linalohitaji kwa kweli tufike mahali tupate maelekezo mazuri zaidi. Hivi mnafanyaje? Kwa sababu na wenzetu nao wanasema kwamba msiwachague hao waongo, daraja lile hawatajenga, ila sisi tutajenga mkituchagua. Asi nasema hili nalisema tu kama historia yaliyopita. Yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo. Tumekata rufaa, Luka Fumo amekata rufaa, litakalokuwa. Ikiwa bahati tutashinda, bunge wetu utaendelea. Lakini kama hatukushinda, tunajiandaa kwa uchaguzi. Na mimi naamini kama tulivyoshinda mara ya kwanza, tutashinda tena, tena safari tutashinda vizuri zaidi. Tuliamua kujenga daraja hili kwa sababu ya umuhimu wake. Watu walikuwa wanapoteza maisha, wanalazimika kutumia mitumbwi, shughuli za uchumi zilikuwa zimekwama. Wakati wa kipindi cha mvua walioko kule wametengwa na wilaya nzima. Ndio maana tukafanya uamuzi tujenge daraja. Napata faraja sana kwenye moyo wangu kwamba daraja hili sasa linakamilika. Mwenye macho haambiwi ona, na mwenye masikio hawezi kuambiwa sikia. Maana hata akijifanya haoni, anajifanya tu, lakini daraja linajengwa. Hata akijifanya hakuyasikia haya, bado daraja linajengwa. Daraja hili litaunganisha mkoa wa Tabora na mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Singida, kwa wale ambao daraja hili ni muhimu kwa shughuli zao. Litakuwa kichocheo cha kuendeleza maeneo hayo. Itakuwa kichocheo cha kukuza kilimo, kwa sababu mazao sasa yakizalishwa yanaweza kufika kwenye masoko. Lakini pia mahitaji yao ya pembejeo yatapatikana. Lakini pia na wananchi watasafiri kwa urahisi zaidi, na kwa hiyo watatosheleza mahitaji yao ya maisha yao. Leo kwangu ni siku ya furaha kubwa kwamba tuliahidi jambo na jambo lile sasa si ndoto tena, bali ni jambo ambalo ni la kweli. Waziri ameeleza tunajenga daraja hili, lakini kuna madaraja mengi tunayoyajenga. Tunajenga madaraja mengi. Amelitaja la Kigamboni, amelitaja daraja la Kilombero au na la Malagarasi, ambalo hayo mawili ujenzi wake unaendelea. Amelitaja daraja la mto Kilombero ambalo mkandarasi sasa yuko tayari. Madaraja haya matatu yana historia maalum katika nchi yetu. Katika mpango wa pili wa maendeleo wa mwaka 1969, na tulikuwa na mpango wa kwanza, alafu tukaja mpango wa pili, Katika mpango wa pili yule wa mwaka 69, serikali wakati ule ilijipa dhima ya kujenga madaraja matano. Na pale kwenye mpango ule inaitwa Five Bridges Project. Daraja kwenye mto Mara, daraja la Kirumi. Daraja kwenye mto Rufiji, daraja kwenye mto Kilombero, daraja kwenye mto Malagarasi na daraja la Kigamboni. Serikali ya awamu ya kwanza ilijenga daraja la Kirumi kwenye mto Mara. Serikali ya awamu ya pili ilianza na ya tatu ikamalizia daraja katika mto Rufiji. Sisi sasa tunajenga madaraja yale matatu yaliyodhamiriwa kujengwa mwaka 69. La Malagarasi ujenzi wake umefikia katika hatua ya juu sana. La Kigamboni kazi imeanza na inaendelea kwa kasi kubwa, na la Kilombero tunaanza wakati wote kuanzia sasa. Lakini yako madaraja mengi, lakini muhimu kwa upande huu wetu ni daraja la Sibiti linalounganisha mkoa wa Singida na Shinyanga. Sijui bado ni wilaya ya Iramba ama sasa ni wilaya ya Mkalama. Mkalama. Na wakati ule ndugu Msindai ambaye sasa ni mwenye alipokuwa mbunge wa Iramba Mashariki nadhani, na sasa ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tabora wa Singida, ilikuwa ndicho kilio chake. Hivyo hivyo kwa ndugu Salum Mbuzi ambaye alikuwa mbunge wa Meatu, naye kilio chake ilikuwa ni hicho hicho, daraja kwenye mto Sibiti. Lakini pia hata kwa watu wa Mbulu ambao nao kwa mawasiliano yao na Shinyanga, hata kwa watu wa mkoa wa Arusha ambao ukitoka Arusha ukipitia Mbulu kama unakwenda Shinyanga, Sibiti pale kujenga daraja linahitajika. Ujenzi wake umeanza na unaendelea kwa kasi nzuri. Yako madaraja mengine kama alivyosema Waziri Rusumo kwenye mto Kagera unaounganisha Tanzania na Rwanda, daraja la Nangoo kule Mtwara, Masasi kule lilibomoka wakati wa mafuriko yale makubwa wakati wa Mzee Mwinyi. Sasa daraja tunajenga na madaraja mengine kadhaa. Tuendelea kujenga madaraja kila siku. Lakini ujenzi wa daraja hili ni wa kihistoria kwa maana kwamba unatekelezwa na makandarasi Waswahili. Waswahili wenzetu. Tumezoea Wachina, Wazungu kutoka nchi mbalimbali huko India. Kwa mara ya kwanza mradi mkubwa kama huu wamepewa ndugu zetu. Kwenye risala zao, kila nikienda kwenye mikutano yao wanalizungumza hili. Mtupe kazi, mbona hamtuamini? Niliahidi kwamba wizara inayohusika na TANROADS watafanya hivyo. Lakini nilishauri kwamba hofu ya wanayotoa kazi ni ule udogo wenu. Maana kampuni hii ikibaki moja moja peke yake ilivyo hivi, ukenda ukakagua na vyombo alivyokuwa navyo, hupati imani kwamba ukiwapa kazi hawa wataimaliza. Na kwa sababu hizi ni fedha ambazo wananchi hawa wanataka huduma, mkapiga uzalendo tu tumpe na mwenzetu, alafu daraja baada ya muda mfupi wakipita katikati pale linaporomoka lenyewe na magari yanazama. Wananchi hawa hawatatusifia. Anasema serikali gani inawapa watu hawajui kufanya kazi.
Lazima thamani ya pesa ionekane. Kwa nilikuwa nawakumbusha kwamba mkikusanya nguvu zenu mtajenga uwezo mkubwa zaidi wa kufanya kazi. Nguvu ya mnyonge ni umoja. Na nashukuru kwamba hilo mmelitambua sasa. Kwa lugha ya Kiswahili fasaha tunasema sasa mmetanabahi, mmetambua ukweli huo. Mimi ombi langu tu kwamba umoja wenu huo muhudumishe. Mmalize kazi hii, muimalize vizuri, iwe ndio bendera yenu. Kwa lugha ya Kiingereza nasema iwe flagship itakayowatangaza kwamba kumbe na Waswahili wanaweza. Kwa hiyo fanyeni kazi hii vizuri. Mkiifanya kazi hii vizuri sasa, TANROADS na serikali kwa ujumla haitakuwa na wasiwasi mkipewa kazi nyingine kufanya. Hapa mtakuwa mmefanyiwa majaribio, mmeweza, na kwa hiyo naamini kwamba mtaweza makubwa zaidi. Baada ya kuwapongezeni makandarasi, napenda kutumia nafasi hii pia kupongeza Wizara ya Ujenzi chini ya uongozi wa Waziri John Pombe Magufuli na TANROADS. Nawapongeza kwa kazi nzuri mwifanyayo ya ujenzi wa barabara, madaraja na vivuko nchini. Kwa kweli kazi yenu ni nzuri, ni kazi ambayo inatupa heshima. Kazi yenu imesaidia sana kupunguza maneno, maana hata wakisema wanasema hakuna alichokifanya, lakini maandamano wanafanya kwenye barabara hizo hizo, wanapita kwenye barabara hizo hizo kwenda kutukana na kurudi, na bado wanaamini kwamba hakuna maendeleo. Tusingejenga hizo barabara. Jana juzi juzi nilitua Dodoma saa 9, saa 12 nilishafika Singida, na tulisimama Manyoni kwa muda wa saa nzima tumekula chakula. Mimi nilianzia kazi Singida nilipomaliza chuo kikuu mwaka 75. Nimetoka Dar es Salaam kwa basi la Kamata, tumeondoka asubuhi, tumefika Singida saa 8 ya usiku. Safari ya Dar es Salaam Mwanza ni siku 2 mpaka 3. Leo unatoka asubuhi Mwanza saa 12, saa 2 umefika Dar es Salaam. Sasa mtu akiamini kwamba hakuna maendeleo, labda alipokuwa anasafiri kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam barabara ilikuwa nzuri sana, alikuwa amesinzia njia nzima. Kwa hiyo alikuja kushtukia yuko Dar es Salaam. Tusingeitengeneza asingepata fursa ya kusinzia. Maana angekuwa wakati wote ya rabi nafsi, ya mara bana kwenda huku, gari na kwenda huku, kuonyesha pia ni mafanikio yanaendelea kupatikana. Kwa hiyo tunawashukuruni sana. Ahadi yangu mimi kwa upande wa serikali ni kwamba tutaendelea tu kuwaunga mkono, tutaendelea kuwawezesha. Nyinyi mnajua kwamba bajeti ya inayoshughulikia na miundombinu ndio ya pili kwa ukubwa baada ya bajeti ya elimu, na haijawahi kuwa kubwa kiasi hicho, na ndio maana tuna uwezo wa kufanya mambo mengi, tunajenga barabara nyingi. Na umeeleza vizuri waziri kwamba tumeongeza fedha kwenye mfuko wa barabara. Sasa zitafikia mwaka huu kwenye bajeti ya mwaka huu shilingi 430 bilioni. Lakini shabaha yake ni nini? Ili tuweze kutunza mitandao ya barabara tunazozijenga. Maana msiwe hodari wa kujenga lakini mnashindwa kwa matengenezo yake. Baada ya muda barabara zitakufa. Mfuko wa barabara upo kwa ajili hiyo, kwa ajili ya matengenezo, ukarabati, na ndio maana tunaendelea. Hilo ni jambo muhimu, tumeongeza fedha kiasi hicho, na zinazopatikana nyingine zinatusaidia kwenye ujenzi kwa miradi ambayo sio mikubwa sana. Kwa tutaendelea kuongeza fedha kwenye bajeti ya serikali na tutaendelea kuongeza fedha kwenye mfuko wa barabara, tujenge barabara nyingi zaidi na tuweze Kuzikarabati na kuzidumisha barabara zilizokuwepo. Kwa wananchi wenzangu wa Igunga, daraja hili limekuwa ni kilio chenu kwa muda mrefu, lakini Waswahili wana msemo, kitunze kidumu, kitunze kikutunze. Matumaini yangu ni kwamba daraja hili litakapokamilika mtalitunza. Kuna madaraja tumejenga, unakuta pale chini ya daraja ndio wamegeuza mahali pa kuchota mchanga wa kwenda kujengea, mpaka unafika mahali nguzo za daraja zinakuwa hatarini. Nyinyi mtahakikisha kwamba, na bahati nzuri mna jeshi la sungusungu kali sana, washosha ng'ombe, washosha mbuli, washosha wakima. Kwani hamfanyi? Sasa washosha mbuli nyinyi, wakuniguna kweli, nyinyi mwe walinzi pia wa daraja hili. Imekuwa kilio chenu kwa muda mrefu, hakikisheni daraja hili linadumu. Kandarasi, ndugu zangu, kamilisheni kazi yenu vizuri kwa viwango. Mkikamilisha kabla ya wakati vyema, lakini mimi sina wala sina wasiwasi. Fanyeni kazi yenu vizuri tu. Kama mnaamini kwamba kwa kukamilisha miezi 4 kabla ya wakati mtakuwa mmefanya kazi ya kiwango cha juu, sawa. Lakini hakuna tabu, mmepewa mpaka mwezi Novemba, jipeni muda wa kutosha. Sisi tunasubiri tu. Tunasubiri toka dunia imeumbwa, barabara hii haijawa na daraja. Sasa leo kipindi cha daraja hiki kitukia, maana tusiye tukaliharakisha, alafu baada ya hapo ukasema unajua alikwenda vizuri kwa sababu alifanya haraka sana. Mimi sina haraka. Nyie fanyeni, malizeni. Mimi mwezi wa 12 nitakuja kufungua daraja hili. Lakini mkimaliza mapema zaidi itakuwa vizuri zaidi. Ila mkimaliza mapema, mmalize kazi ya kiwango kile kile tulichokitarajia. Ndugu zangu, nawashukuru tena. Kwa sababu tutakwenda tena kukutana baadaye, tutakwenda kwenye mradi wa maji hivi sasa. Baadaye tutakutana kidogo hapo uwanjani. Maneno hayatakuwa mengi kwa sababu watu wenyewe ndio hao hao. Hayatakuwa mengi, lakini nawashukuru tena. Nawashukuru kwa kutupokea vizuri. Nawashukuru kwa zawadi nyingi mlizotupatia, zitatusaidia. Lakini shukrani yangu kubwa zaidi ni kwa kazi hii ambayo tunaizindua rasmi leo. Tuwatakie wahandisi wetu kila laheri, iende kwa kasi inayostahili, na washauri waelekezi wasimamie vizuri utekelezaji wa washauri. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, hongereni sana. Tutakutana tena wakati wa kuzindua daraja iliyokamilika. Asanteni.